Kiwe, mambo vipi?
Hey, safi.
Niambie rafiki yangu.
Ah, namshukuru Mungu.
Upo? Wapi tena huku unaona ushavaa tayari ushapiga nini mambo yako nini unaona rasta nini kila kitu.
Nipo. Ah, kawaida. Naenda tu mara moja.
Wacha we. Yaani nakwambia leo kama vile yani kapita njia hii utakutana na dada yako na kweli nimekutana naye.
Wow.
Bwana we.
Nishakuzoea maneno yako bwana.
Sio umenizoea, yani hapa nilipo sikufichi. Na njaa na ubao vibaya. Unajua na ubao? Na ubao alafu sina hata mia. Yaani na njaa vibaya. Umesikia? Yaani shida yangu hapo nataka unisaidie. Yaani unisaidie buku tu. Buku tu nikajitetee. Hivi buku.
Ah, tosha kakaangu hapa.
Yaani utakuwa umetisha.
Subiria nikitoka huko mimi nakuletea hiyo. Na hiyo siku kutopata ila nitakuletea 500.
Ah, dada yake. Kweli.
Kakaangu, mimi hata tunauzuriana.
Yaani mimi na watu tuliani.
Hamna shida.
Bwana we, sema angalia na kujua wewe.
Haya. Hamna.
Blaza. Habari yako? Blaza samahani, katika tembea tembea zangu nimekutana na bango lako hapa. Hili la jinsi ya kuvuta pesa za haraka. Ah, wapi? Lelini? Ah, sawa. Sawa, ngoja nitauliza. Aya, asante kaka. Asante sana. Aya.
Dogo vipi?
Safi kwema bro.
Bana fresh. Bana wewe ndo mgeni wangu?
Ndo mimi bwana blaza.
Niambie.
Ndo blaza nani?
Tesha.
Tesha eh?
Ndo mimi.
Ah, asante sana blaza.
Karibu sana. Naam.
Ah, naona tu hapa imeandikwa mani.
Maana si unajua sisi watu wa hela, sisi muda wote ni hela tu zinatembea, hela tu zinatembea, hela tu zinatembea muda wote. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Naam.
Blaza samahani bwana.
Bila samani.
Bwana blaza, mi bwana nimetokea huko Chitekete huko.
Naam. Chitekete.
Wilaya Geita huko.
Sawa sawa.
Mimi bwana nimekuja Dar kutafuta pesa.
Kutafuta mahela. Wenyewe anakuambia mahela.
Kutafuta pesa. Sasa mimi katika kutembea tembea kwangu nikakutana na bango kubwa mpaka yani lile bango nilivyokutana nalo nilivyolisoma yale maneno da nikahisi kwamba pale ndo kuna ukombozi wangu kupata pesa.
Ndio. Ndio. Aswa kabisa.
Blaza bwana, mimi naomba unisaidie sana blaza. Mimi nakuja kutafuta pesa hapa mjini hapa.
Limeisha. Hilo limeisha. Shida yako ni pesa au kuna jambo lingine?
Ni pesa tu. Ah, ni pesa tu blaza yangu, hakuna kingine.
Basi. Sasa bana mdogo wangu, mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Blaza.
Yaani dawa iliyobakia ni ndogo sana. Ndogo sana iliyobakia. Yaani na hapa nikwambia ukikaa masaa mawili utaikosa.
Nisikilize kwa makini. Dawa iliyobakia imebakia dawa ya shilingi 40,000, lakini mimi nitakufanyia kwa shilingi 20,000. Yaani unisubiri hapa hapa mimi nikakuchukulie.
Ah.
Hapa hapa unisubiri mimi nikakuchukulie.
Sasa blaza, mimi hapo unavyoniona siko vizuri sana, lakini nilikuwa sijui na elfu ngapi, 7,000.
Sawa.
Blaza, naweza nikapata dawa?
7,000 huwezi kupata dawa ya kuvuta mahela 7,000 wapi? Ushakusikia inapatikana dawa ya kuvuta hela 7,000 wapi?
Basi sawa blaza, hilo halina shida, lakini sasa mimi labda niongee kitu kimoja blaza yangu, labda unisaidie, maana si wote binadamu, huwezi jua, umeona eh?
Sawa.
Kwa hiyo yani kusaidia kwako mimi nitakupa shilingi 7,000, itabaki 33,000. Hiyo 33,000 mimi nitananili hiyo hela nitakayoipata kutoka kwako, hayo mapesa mengi mengi, mimi nitakulipa hela yako tena, naweza nikakupa hata zaidi ya hapo.
Kwani wewe kabila gani?
Eh?
Wewe kabila gani?
Mimi Muha.
Sasa wewe muha gani usiokuwa na akili ya kuelewa? Nimekwambia shilingi 7,000 mimi sitaki mdogo wangu, mimi sifanyi hizo kazi. Wewe unajua majini mdogo wangu? Majini unayajua mdogo wangu?
Basi sawa blaza, mimi nataka hizo pesa hizo.
Fresh ni hela tu.
Katesha. Hai, afadhali nimekuona. Kwanza samahani kwa kukuweka Katesha. Nimekutafuta huko nimekuja kukuonea hapa Katesha. Ile 1000 ambayo uliniomba, nimefuata nimepata 500 hii. Wewe naye na njanja zako unasemaga mapema basi utakuja kufa. Hebu shika hii hapa ukatafute chakula huko Katesha. Kwanza nimesahau kukusalimia. Habari kaka?
Salama tukwema.
Kwema?
Mage hapo kwanza ncheke.